From day one kwamba lazima tutoe hizi magangs. Kulikuwa na shida hapo Western, hapa mahali inaitwa Matungu, penye watu walienda kupigana mpaka kwa mazishi, unabari another person, alafu wengine wanapelekwa mochari. Tukasema we don't want that, we want order in our society. Na kazi inaendelea huko huko Kwale. Mmeona hata kwa habari kuna vijana wengine walikuwa wanatembea wanajiita Panga Boys. Uliona jana kwa Mombasa 120 of them wamekuwa arrested, na huko Msambweni wengine wameshikwa. Sisi tutahakikisha kwamba all gangs that are operating in the country are going to be dismantled, and we are not going to give an opportunity to any politician to group people in the name of politics kwa sababu unataka kuharibu future ya taifa letu. Tutahakikisha hiyo imenyoroshwa. Ya pili, nataka niwaombe pia eswa nyinyi kanisa, mkifikia, tukikuwa kwa kanisa tufikie pia wale wako kwa mashinani. Kuna hizi itikadi ambayo inaharibu these traditions yenye inaharibu maisha ya wananchi. Kuna mliona jana ama juzi ati mtoto alikuwa analazimishwa kuoa mzee huko Wajir. Now I know those behaviors, that was one of the highlighted cases. But I know in many areas of our country kuna watu bado wanafanya hizo practices. Zingine wanajiita wanafanya mambo ya FGM. Zingine uliona ati mama anashikwa huko Kisii ati kwa sababu kuna traditional ya kusema lazima ashike mchanga aweke kwa kaburi ya former husband yake ati ndio ionekane akuroka yeye ndio akakufa. You know some things that don't make sense. We have said as security we do not recognize any tradition that is in conflict with the law. If you are going to practice any of these practices, we are going to arrest you, as you've seen the arrests that have happened in those parts of the country, because there is no tradition that is sacred that is going to hurt the people of Kenya. Ninataka kusema pia kwamba mmeongea mambo ya cattle rustling na banditry. Kumekuwa na shida hapa Kerio Valley kutoka huko Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, ikuje Laikipia mpaka hapa Samburu. Na kwa sababu ya hiyo shida ya hapo Samburu, especially Samburu East pale na pande za Isiolo, hiyo pressure ya hiyo banditry imekuja ku affect hapa Meru County. Na kuna wizi ya ng'ombe imekuwa ikiendelea kwa sehemu hii. Mimi nataka kushukuru sana our security team kutoka Julai mwaka jana mpaka leo, hiyo mambo ya banditry imeenda chini kabisa katika sehemu hii. Lakini bado kuna kidogo watu wanakuja kuiba ng'ombe kwa sehemu za Buuri hapa na sehemu za Igembe, mimi na Tigania, ya upande wa Tigania East. Sehemu hizo tuko na challenge ya watu bado wanakuja kuiba ng'ombe. Mimi nimekuwa na mkutano Thursday pamoja na security chiefs wote, ikiwa na including your county commander hapa. Tulikuwa pale, thank you county commander, tumekuwa pale Laikipia North, yeah, Kirimon. Tukakubaliana kwamba tunataka sasa kulete base. Ile operation ilikuwa inasimamiwa kutoka huko Baringo Chemalingot, tumegawa mara mbili. Wale watabaki Chemalingot wataendelea na hiyo kazi. Tumeleta timu nyingine hapa Kirimon, itasimamiwa sasa kutoka hapo, ndio imalize hii shida yote yenye tuko hapa. Aswa ile shida tuko kwa Samburu East hapa, mahali inaitwa Mukogodo Forest, inashika ng'ombe inaibwa, inaenda kufichwa pale. Tumesema kwamba tutafungua pale majeshi yetu, rais ametoa amri, watapewa resources, wafungue mabarabara pale, na sisi tutaingia huko, mapolisi wetu wataingia ndani pale, and we will flush out those criminals. There will be no safe haven for those criminals kwa hiyo kona. Kwa hivyo nitakalia hii kazi mpaka ikue sasa hii valley na hii sehemu yote hii pastoralist areas both hapa Eastern pale na huko Kerio Valley, tuondoe mambo ya wizi wa ng'ombe kwa sababu tunataka nchi yetu isonge mbele. Hii mambo ya technology tutatumia sasa, hatutakuwa tunalazimisha ati polisi lazima afike pale ndio aone kuna mwizi ama hapana. Tutalete machines yenye inaenda tu kuangalia wamekaa wapi na wanakaa namna gani, alafu tutumie kitu kingine tena kuwafikia ndio tuwasalimie, na tunaanguka nayo vile mlisema nianguke nayo. So we will make sure that we deal with banditry using modern techniques and technology. And I assure the country that we are up to the task. We have the ability, we have the know-how, We have the human resource, we will make sure that we sort out this problem. And I have heard your voice, mmesema, mimi nafurahi sana nikifika mahali na wanasema askari fulani anafanya kazi mzuri, commissioner fulani anafanya kazi mzuri. Nimefurahia sana viongozi wa Meru na wale wa hapa mmesema askari mwenye wamekuwa hapa, wamekuwa wakisimamia hiyo kazi, wanafanya kazi mzuri, na mngependa mkae na hawa, muendelee na hawa. Kwa hivyo tutaangalia waendelee kidogo, lakini pia kama mtu anafanya kazi mzuri lazima afunze wengine wafanye kazi mzuri, ndio isikuwe peke yake ndio anafanya kazi mzuri. Ya? Na unajua ule mwenye anafanya kazi mzuri huyo ndio anachukuliwa kwenda kufanya kazi ngumu upande mwingine. Lakini kama vile mmesema, mpaka tumalize ile kazi iko hapa, mtaendelea kukaa na yeye wakati tunajaribu kuhakikisha kwamba hiyo kazi imeenda mbele. Kwa hivyo mimi nataka kusema hiyo kazi tutaipeleka mbele. Kuna pia shida hapa ya mambo ya mashamba. Kidogo watu wanapigania shamba hapa. Kati yenu Meru hapa county na Tharaka Nithi county. Sasa nyinyi msikie. Former minister ya interior ni nani siku hizi? Si ni deputy president? Anatoka wapi? Sa anatoka hapa? Si ni mtu ya Meru? Mnataka kuaibisha yeye? Mambo ya shamba, ya kupigania shamba, haipiganiwi na panga na arrows na bunduki. Hapana, kuna njia. County commissioner ako tayari kuita barasa na chief na watu waongee. Hata hakuna haja kukimbia kotini. Kotini unaweza kaa kotini miaka 10 ama 20. Maliza na wazee na county commissioner na nani, tunamaliza mambo ya shamba na watu waishi pamoja vizuri. Ile yenye mnaona mnapigania sana, mkubaliani, mnapatia serikali tujenge shule. Ndio kila mtu aende hapo afaidike. Tumeelewana? So all these disputes, our county commissioner of Tharaka Nithi na county commissioner ya hapa wataketi waite baraza. Hatutaki wananchi wapigane na hatutaki uhasama. Serikali ya Kenya namba 2, kiongozi wa kutoka wa Kenya mzima anatoka sehemu hii, na ninataka tuonyeshe yeye pia heshima vile tunaweza kusuluhisha mambo yetu hapa ya mambo ya land issues. Kwa hivyo mimi nimeombwa na wabunge hawa, tumeketi na hawa mambo ya administrative units, tumeketi na hawa tayari, tumekubaliana we will come and roll them out. Tumekaa na Mheshimiwa Daud hapa na waheshimiwa wenzake hata juzi, hata mkutano mwingine itafanyika next week, tukubaliana na zile zenye haijakuwa gazetted, na mimi nitarudi kufanya inauguration kama vile nilikuwa siku ile nyingine na Mheshimiwa Mwiti, na tulifanya ile new sub county katika Imenti South. Tutafanya hivyo kukuja kumalizia zote ambazo ziko sehemu hii ili tuweze tukapeleka ziende mbele. Kwa hivyo ninawapenda watu wa Meru, nyinyi ni watu wazuri. Nyinyi mmeona gavana wenu ameomba mambo mengi sana. Amesema mambo ya cancer center, mambo ya land issues. Mheshimiwa Rais atakuwa na nyinyi wiki huu na yeye atajibu mambo haya yote. Mimi nitafikisha nikimwambia ile ulikuwa umekaa na viongozi na mmekubaliana, enda umalize na hawa wanakungojea. Rais mwenyewe atakuja hapa, nyinyi mtajadiliana. Na watu wa Meru wamesema kama vile kuna sehemu zingine kwa Kenya ambayo rais akienda anakaa analala na inakuwa ni state lodge, wanaenda kuambia rais mambo yao. Watu wa Meru pia walituambia juzi, tunataka state lodge yetu ya Meru hapa. Yeah? Na tayari mmetoa shamba. Sasa tutafanya hiyo budgeting process tuhakikishe kwamba hiyo imejengwa, na tutaharakisha ndio rais akuwe anakuja hapa, watu wa Meru wanaenda kuambia mambo yake, mambo yao, alafu anasuluhisha akiwa na ninyi. Kwa hivyo tunawapenda, Mungu awabariki, Mungu awapatie neema, tushikane pamoja, tupeleke nchi yetu mbele. Kanisa ninawapenda, tunapenda kazi yenye mnafanya, na mimi nitashikana na nyinyi tukisonga mbele kuhakikisha taifa letu imeenda mbele zaidi. Kwa hivyo Mungu awabariki. Nikirudi nipeleke nini? Nipeleke salamu, si namna hiyo? Wacha nipeleke salamu kwa rais nikiwaambia kwamba nyinyi mnamngojea. Ya, na pia mnamngojea naibu wa rais, namna hiyo. Na mnajua naibu rais ni mtu mzuri sana. Mnajua Kindiki kweli? Nyinyi hamjui Kindiki. Alikuwa mwalimu yangu. Mimi ndio namjua sana. Alikuwa hata supervisor ya bibi yangu kwa dissertation yake. Kwa sababu kama vile governor amefanya, yeye ameenda huko Rift Valley akachukua bibi. Mimi nilikuja hata hii mlima nikachukua bibi pia. Yeah? Na ni mtu mzuri sana. Na nyinyi mkifanya kazi na yeye mtajua hivi karibuni sana Kwamba ni mtu mchapakazi, mtu mwenye ako na focus, na tangu aingie ofisi kwa miezi 3 iliyopita amesaidia rais sana kuweka mipango ya serikali irudi vizuri. Na mtaona makontrakta ya barabara watarudi, mtaona mambo ya SHA italainishwa, mtaona mambo ya housing ikisonga, mtaona mambo hii ya agriculture ikienda mbele, kwa sababu when government is united and as a leaders who are focused with the support, with His Excellency having the support of a focused deputy president, you will see how our country is able to go forward. And that is really what we need as a nation. Ninawapenda sana, Mungu awabariki, asanteni sana. Please be seated. Nimeambiwa, bas nimeambiwa, please just be seated. Nimeambiwa ya kwamba tungetaka kutoa matoleo yetu. Wacha nisiseme uongo hapa. Ukiniita harambee mahali na uniambie toa kwa siri, hatutatoa. Wacha niseme kwa nini. Kwa sababu hii pesa tunatoa ni accountability. Kuna mahali utaambiwa toa kwa siri, alafu urudi after 1 year unakuja kuuliza kanisa iko wapi? Hakuna kanisa. Kwa sababu members hawakujua ni shilingi ngapi.